Ni Desemba 10 mwaka 2024. Mwanamichezo wa Sport Vibe ni kualike viwanjani kuzitazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nimekuandalia hii siku hii ya leo, ikiwa ni Jumanne tulivu. Jina langu ni George Shirati, nyuma ya kamera Janet Anton anahakikisha na kupatia kilicho bora zaidi. Kubwa zaidi tulionayo ni Young Africans ya tamba kwenda kushinda mjini Kinshasa nchini Kongo watakapomenyana na TP Englebert Mazembe katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tutakuja kuangazia safari ya Simba kutoka katika mji wa Constantine mpaka kufika jijini Dar es Salaam. Tutakuja kuiangazia safari hiyo, lakini pia mbali na hapo utamsikia kocha Fadlu Davids afunguka mazima kuhusiana na kupoteza mchezo dhidi ya CS Constantine kule nchini Algeria. Yote na mengine haya tutakuja kuangazia katika medani za kimataifa, michuano mbalimbali iliyopigwa katika ligi ya EPL, English Premier League kule nchini Uingereza, lakini pia tutakuja kutazama msimamo wa ligi hiyo ya Uingereza. Yote hayo karibu ndani ya Sport Vibe, tuangazie taarifa hizo. Jina langu ni Blue Striker George Shirati, nitakupitisha sako kwa bako kuhakikisha kwamba na kupatia habari mbalimbali za kimichezo. Karibu na tuanze pamoja. Tuanze na taarifa ya kwanza. Mara baada ya kupoteza goli 2-0 dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Julai 5 kule nchini Algeria, kikosi cha Young Africans kimerejea nchini Tanzania na meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Shaaban Kamwe amezungumza machache huku akitamba kuwa wana mashabiki lukuki katika mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaaban Kamwe amezungumza hayo mara baada ya kupoteza goli 2-0 dhidi ya MC Alger.
Sisi Kongo kwanza tuna mashabiki wengi sana Kongo yenyewe. Kongo tuna tawi letu pale, nafikiri kuna matawi mawili pale Young Africans, na mashabiki ambao wanasafiri kutoka Tanzania kwa njia ya basi, kuna mashabiki wanasafiri kwa njia ya ndege, kuna ambao wanatoka Zambia wanaingia Kongo. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans bado ipo kwenye uwanja wa vita. Tuliposema daima mbele nyuma mwiko, maana yake yaliyopita tumeacha, tunaangalia mbele. Ndio maana mashabiki bado wana hamasa, bado wana morali, bado wana ari kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwenda kuisapoti klabu yao. Sisi tuwatakie kila la heri na tuwaambie jasho lingine la kwenda kuvuja pale Lubumbashi, na inshallah tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kwa wale ambao hawaamini kwenye kufanya vizuri kwa upande wa Young Africans, una nini cha kuambia?
Sasa hiyo ni jukumu lao. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakwenda kupambana, tunafanya vizuri. Ambaye haamini katika sisi abakie na maoni yake. Sisi ambao tupo na Yanga, ukituchanja damu yetu ni kijani na njano, tunaamini hili jambo bado halijamalizika. Na sisi hatuwezi kubishana na watu kwa maneno kwamba bado tunatakiwa tujibu kwa vitendo kwamba bado tupo kwenye race ya kwenda robo finali. Na vitendo vyake tutavianzia Kongo inshallah, wala hakuna haraka. Nyie kwenda na subra. Kongo mtakwenda kushuhudia mbungi pale. Shukrani sana. Nikapumzike. Kitu kingine ambacho mnakifanya, nilikuwa niko Algeria, nikaona mmeandika, mmechambua, mmefanya vitu vingi sana. Nyie nawaambia, acheni kufananisha kifo na usingizi. Acheni kufananisha hivyo vitu viwili. Acheni kufananisha michuano ya Champions League na michuano ya kanuni. Acheni kufananisha kifo. Asante.
Haya, hao ni Young Africans. Tuangazie sasa taarifa nyingine ya kikosi cha Simba Sport Club. Kimerejea hii leo nchini wakitokea kule nchini Algeria walikopoteza mchezo dhidi ya CS Constantine kwa goli 2-1. Simba Sport Club pamoja na benchi la ufundi wamerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata kombe la shirikisho barani Afrika. Hawa hapa Simba Sport wakirejea jijini Dar es Salaam.
Haya, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye amezungumza katika mchezo aliopoteza dhidi ya CS Constantine haujawaathiri chochote, kwani wana nafasi kubwa za kuendelea kushinda michezo iliyosalia. Ahmed Ally amesema kwamba mechi hizi za hatua ya makundi kila timu inahitaji kushinda nyumbani kwake ili kujihakikishia kukata tiketi ya kuelekea kucheza robo fainali katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu hapa Ahmed Ally akizungumza hayo mara baada ya kupoteza 2-1 dhidi ya CS Constantine.
Bana, mambo safi.
Mchezo umemalizika, matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Nini kinafuata?
Ya, mchezo umemalizika na matokeo sio mazuri, lakini matokeo ya leo hayana athari yoyote kwa upande wetu kama Simba Sports Club kwenye kampeni yetu ya kuvuka hatua ya makundi. Msingi namba moja kwenye michuano hii ya Afrika ni kila mtu ashinde nyumbani kwake, na kushinda ugenini na kuwa kama ni bonus kama siku hiyo utakuwa uko vizuri. Katika mchezo wa leo tulikuwa kwenye ubora wetu wa hali ya juu na tungeweza kushinda na tulistahili kushinda kwa aina ya mpira ambao tumecheza, lakini makosa ambayo tumeyafanya hasa katika eneo letu ndani ya dakika chache za mchezo, takriban dakika 5 ndizo ambazo zimepelekea tukaadhibiwa na wapinzani wetu wakaweza kurejesha magoli yote, kurejesha goli moja na kupata goli moja la ushindi. Focus yetu inabaki pale pale, lazima tuchukue alama 9 Benjamin Mkapa. Mechi ya kwanza dhidi ya Bravo tumefanya hivyo, tulipambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu nyingine katika mchezo huu dhidi ya Constantine, lakini imeshindikana. Tunaiacha kama ilivyo. Sasa focus yetu kubwa inaelekea katika mchezo wetu wa pili katika uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya CS, dhidi ya Sfaxien. Nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba kwamba mchezo wa leo tuachane nao. Ni matokeo mabaya, lakini hayana athari yoyote kwenye mpango wetu wa kuvuka hatua ya makundi, na badala yake sasa tuwekeze nguvu kubwa kwenye mchezo wa tarehe 15. Ukiangalia msimamo wa kundi mpaka sasa, ukitoa Constantine ambaye amenufaika kushinda mechi ya kwanza away, lakini Bravos ameshinda nyumbani kwake, manake tayari amechukua tatu nyumbani kwake, na sisi tunao wajibu wa kushinda nyumbani kwetu mechi yetu ya pili dhidi ya Sfaxien. Nichukue nafasi hii kuambia wanasimba kwamba maandalizi yaanze sasa. Hatuna sababu ya kukaa kichwa chini. Tulistahili kushinda, tumefanya makosa kimpira, tumeadhibiwa, lakini nguvu bado tunayo, nafasi bado tunayo. Disemba 15 tukutane Benjamin Mkapa.
Ratiba ikoje sasa baada ya mchezo?
Tunaanza safari kesho tarehe 9 na tunataraji kufika Dar es Salaam alfajiri ya tarehe 10, na tukifika tu tunaanza mipango rasmi kwa maana ya kufanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea programu nzima ya hamasa kuelekea katika mechi yetu. Lakini wakati wanasimba wakisubiri programu ya hamasa kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu, tuanze sasa kuhamasishana. Tarehe 15 tunamhitaji kila mwanasimba Benjamin Mkapa. Wameona wenzetu wamenufaika na uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukanufaike na uwanja wetu wa nyumbani.
Kocha wa Simba Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, amezungumza machache mara baada ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya CS Constantine na kupoteza 2-1. Kocha Fadlu amesema wanayo nafasi kubwa ya kuendelea kushinda katika michezo iliyosalia, huku akiwapongeza wapinzani wao kwa mchezo bora. Huyu hapa Fadlu Davids akizungumza hayo mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo.
Yeah, first of all, I'd like to congratulate Constantine for getting the 3 points today. Yeah, I think the match was quite good on both sides. I think it was quite even. I think maybe a draw would have been a fair reflection of the game. If you go into the half leading 1-0 away from home, you expect to consolidate either with possession of the ball or allowing them to play in the spaces you want. But we lost the game with small details. Small details in the first minute, not pressing, closing the inside, and then defending a corner kick. From that pressing action, not defending a corner kick properly from that pressing action. You know, these goals you concede, I think it's two own goals, because even the deflection from Dib, the second one is a deflection.
Even the second goal, although Dip took the shot, was a huge deflection. And in matches like these, you one player is out injured and you're down to 10 men. This is where you need the experience to slow the game down, to wait until you're back on the pitch with 11 players. And I take this down to not competence of our players, but inexperience of our players. Unfortunately, with inexperienced players, you make mistakes like this, and it costs you. But the main thing for our players is to learn from these mistakes, to grow from it and to learn from it. I think it was exactly as expected, the level of the team. They didn't create really any threats against us. We got them exactly, especially in the first half, to play where we want them to play. They didn't really threaten us much. We were in control of the match with the ball and without the ball. The most dangerous moments were from counter-attacks or set pieces. The most dangerous moments were from counter-attacks or set pieces. Of course, the fans in the stadium, they definitely gave them an edge. Fantastic crowd, fantastic behind the team for 90 minutes. And these are the lessons we've got to learn as we silence the crowd in the first part of the first half by keeping possession. This is how you silence an away crowd, by keeping the ball, by moving the ball, and that's exactly how we were supposed to start the second half. No, this loss will definitely give us a boost because we'll correct, we'll analyze, and we'll get better. We've got matches coming up, and the matches are in our hands, and we will definitely improve from this. I think the group is still wide open. We've seen the quality of FC Bravos winning at home. So we see the quality of that team, and of course, Constantine still have to come to Benjamin Mkapa in Dar es Salaam. So the group is still wide open.
Haya, tuachane na taarifa sasa za michuano ya CAF, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Turejea kuiangazia ligi kuu ya soka ya wanawake ya Tanzania bara ambapo mchezo wa jana umepigwa katika uwanja wa KMC Complex, Young Africans dhidi ya Mlandizi. Young Africans Princess wakishinda kwa goli 4-0. Huyo hapa kocha wa Young Africans Edna Lema aka unaweza ukamwita Mourinho amezungumza mwenendo mzuri wa kikosi chake kushinda michezo miwili mfululizo katika ligi kuu hiyo ya wanawake nchini Tanzania. Huyu hapa Edna Lema akizungumza hayo mara baada ya kuibuka na ushindi wa 4-0 dhidi ya Mlandizi.
Kwanza tunashukuru kwa sababu tumeshinda mchezo wa pili. Nafikiri hatukuwa na nyakati nzuri wakati tunaanza ligi. Tulipoteza pointi 9 kwenye mechi 4, lakini tumeenda kushinda ugenini dhidi ya Fountain Gate. Leo tena tumeshinda, manake timu ina improve kuona ni vipi tunafika pale ambapo matarajio yetu yapo, kwa sababu timu inaposhinda manake wachezaji wanapata morali ya kuendelea kupambana kwa ajili ya mechi zijazo. Nafikiri inatuweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kupushi na kurekebisha yale ambayo mapungufu yanaonekana kwenye mechi. Siwezi kusema kwamba ndio tumefika top kwa maana kile ambacho tunakitaka, lakini naamini maendeleo ni mazuri na nafikiri tuendelea kupush kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Performance ya timu siku ya leo imekuwa ni nzuri sana tofauti na mechi nyingine zilizokuwa. Japokuwa walikuwa wanaonyesha uwezo, lakini kwa leo imekuwa ni bora zaidi. Tumeona kuna super sub imeingia Neema Shau. Ameingia kwa dakika za mwishoni na ameweka goal. Neema Poa katika mchezo wa leo amefunga magoli mawili huku Asha akiwa na assist 2 na goli 1. Performance imekuwa ni nzuri sana. Hebu tuambie siri kubwa ambayo umeweza kuanza kuitumia sasa hivi katika mechi zinazoendelea.
Nafikiri kwanza wote ambao wamefanya vizuri ni wachezaji wadogo ambao inabidi tu encourage kama benchi la ufundi. Naamini kuendelea kuwapa moyo kwa sababu wanahitaji kuwapush kwa sababu ni vijana wadogo ambao wanapambania ndoto zao. Kwa hiyo kushinda mchezo wa leo, alafu wachezaji wote pengine wadogo kwenye timu ndio ambao wamehusika, nimewapa nafasi ile kwenye mechi ya Mlandizi. Nafikiri wao kama wao itawajenga kuona ni jinsi gani ambapo wanaendelea kupambana kwa ajili ya kufanya vizuri. Nafikiri mimi kama kocha kazi yangu ni kumpa kila mchezaji nafasi kwa namna ambavyo itanipendeza kutokana na aina ya mchezo ambao nataka kucheza. Leo tulikuwa tuna mchezo mzuri, hatukuanza sana vizuri kwenye kipindi cha kwanza, lakini baadaye tumekaa vizuri kama timu.
Haya, huyu ni Edna Lema, kocha wa Young Princess akiendelea kutamba kunako ligi ya wanawake nchini Tanzania. Twende break fupi, mtazamaji wa Sport Vibe, tutakaporejea moja kwa moja tutaenda katika medani za kimataifa kuangazia ligi kuu ya England EPL.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Mtazamaji wa Sport Vibe, kama unajiunga nasi, karibu na hii ni michezo, tukiendelea kuziangazia taarifa mbalimbali za kimichezo. Na sasa tunaelekea katika medani za kimataifa kuangazia ligi kuu ya EPL, England Premier League ama English Premier League, ambapo wikendi hii michezo mbalimbali imeweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Tuanze na mchezo wa Aston Villa akiwa nyumbani ameweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Southampton, lakini pia Brentford wao wakashinda 4-2 wakiwa nyumbani dhidi ya Newcastle United. Crystal Palace wakatoka sare shufa 2-2 dhidi ya Manchester City. Manchester United akakubali kipigo cha goli 3-2 akiwa nyumbani dhidi ya Nottingham Forest. Lakini pia michezo mingine ambayo imepigwa weekend hii nikimaanisha Jumamosi na Jumapili ni Fulham yeye ametoka sare shufa 1-1 dhidi ya Arsenal, lakini pia Ipswich wao wakafungwa 2-1 dhidi ya Bournemouth, lakini pia Leicester City wakatoka sare ya 2-2 dhidi ya Brighton. Spurs wao wakafungwa 4-3 dhidi ya Chelsea, lakini West Ham wakashinda 2-1 dhidi ya Wolves. Na msimamo wa ligi kuu ya England ni kama unavyoona hapo katika skrini yako. Liverpool akiwa kinara na pointi 35, Chelsea akiwa nafasi ya pili akiwa na pointi 31, lakini Arsenal wao wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 29, Manchester City wakiwa nafasi ya nne na pointi 27 kibindoni, Nottingham Forest wakiwa nafasi ya tano wa pointi 25, lakini pia Aston Villa wakiwa nafasi ya sita pamoja na pointi 25, Brighton nafasi ya saba pointi 24, Bournemouth nafasi ya nane pointi 24, Brentford wao wako nafasi ya tisa pointi 23, Fulham wako nafasi ya 10 pointi 23, Spurs wao wakiwa nafasi ya 11 pointi 20, Newcastle United wakiwa nafasi ya 12 pointi 20, Manchester United nafasi ya 13 pointi 19, West Ham United nafasi ya 14 na pointi zao 18, Everton nafasi ya 15 pointi zao kibindoni ni 14, Leicester City nafasi ya 16 pointi 14, Crystal Palace wakiwa nafasi ya 17 pointi 13, Ipswich nafasi ya 18 pointi zao kibindoni 9, Wolves wakiwa nafasi ya 19 na pointi 9. Wanaoshika mkia ni Southampton, wao wako nafasi ya 20 na pointi zao 5. Huu ni mwenendo wa ligi kuu ya soka kule nchini Uingereza EPL, Liverpool akiendelea kuwa kinara akisikia baridi ama akiwa kileleni katika msimamo wa ligi hiyo ya England. Asante kwa kuendelea kutazama Sport Vibe. Ni matangazo ya moja kwa moja kwa kiruka kutoka Msasani jijini Dar es Salaam. Shukrani za dhati ni kualike tena kesho kuziangazia taarifa nyingine za kimichezo. Jina langu ni Bruce Striker George Shirati. Unaweza kutembelea kurasa wangu wa Instagram pale, andika MC_Shirati utanipata pale. Lakini pia Janet Anton yeye amekuwa nyuma ya kamera akihakikisha akupatia picha angavu. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora kabisa cha matangazo.